Na mtazamaji, bila shaka umefika ule wakati wa sisi kuweza kumjua msanii wetu ndani ya studio zetu, na wengi wameweza kupata. Ni kweli tunaye Grace Mwai ndani ya studio zetu. Karibu dada Grace.
Asante sana. Nimefurahi sana pia kwa kunialika. Nashukuru Mungu kwa hapa sana.
Haya, na sisi pia tunashukuru sana Grace.
Asante sana.
Haya, kwa haraka haraka tu Grace, tuanze kutueleza ulianza lini kuanza kuimba, na wengi wanauliza mbona Injili, mbona si nyimbo zingine?
Mimi naamini ya kwamba Mungu alinitayarisha na huduma nikiwa mdogo sana. Nilikuwa na umri wa miaka 3. Na nilikuwa nakumbuka nilikuwa naenda pale mbele kwa ikiimba pale, nilikuwa naenda kanisa ninawajoin, ninaenda pale mbele innocently bila hata kujua wimbo unaimbwaje, bila hata kujua nilikuwa nimejipangaje. Nilikuwa nakimbia tu mbele ninaimba. Na kutoka hapo nimekuwa nikiimba sasa ni miaka 20 na kitu nimekuwa nikiimba since then, na naamini Mungu alinitayarisha na alinita katika huduma ya muziki nikiwa mdogo sana, na mpaka sasa nahisi kwamba nitaendelea kumtumikia Mungu milele.
Naam. Nyimbo zako nyingi Grace, tuseme ni katika lugha ya Kikuyu, bali lakini najua una nyimbo nyingine za Kiswahili.
Naam.
Unapoandika nyimbo zako, nini hasa hukupa msukumo? Nini hasa hukupa ile hari ya kuandika wimbo?
Mimi zile nyimbo mingi nimeandika ni sababu ya experience ambazo nimekuwa nazo. Nimepitia mambo mingi kwa maisha, na hayo mambo yamefanya uhusiano wangu na Mungu ukue closer. Yamenifanya relationship yangu na Mungu nimekam ku understand venye Mungu anataka nifanye. Na kwa hivyo Mungu amekuwa the greatest inspiration to me, sababu nimekuwa mgonjwa mara mingi akaniponya, nimekuwa chini mara mingi akanifariji.
Kuinua.
Na kwa hivyo kupitia hayo yote nakuja kuandika hizo nyimbo. Lakini sana sana ni zile experiences nimepata kwa life.
Na Grace, kidogo mbali na ugonjwa na mambo mengine, mtazamaji labda huko nje angetaka kujua labda Grace amepitia mambo gani, moja tu labda tuweze kufahamu.
Okay. Wacha nitumie mfano. Nikiandika huo wimbo Kiradhimo, huo ndo watu walinijua sana, na Kiradhimo inamaanisha baraka ama blessing. Na katika huo wakati nilikuwa the end ya maisha, na nilikuwa natafuta amani mahali siwezi pata amani, na karibu hata nijiue, lakini hiyo ni hadithi ambayo tutaongea siku nyingine. Na lazima ningetaja karibu nijiue kwa sababu ni kupitia hiyo experience ndio nilipata huo wimbo. Hakuna haja niseme ati niliketi chini na wimbo tu ukakuja, nililala nikaamka na wimbo. Mimi nilikuwa karibu nijiue sababu ya hayo mambo, na hakuna kitu ilikuwa ina work. Nilikuwa na try kila kitu, nina fail. Na kwa hivyo nikiwa karibu kujiua, Mungu akaniongelesha kupitia mtu. Na kukatisha hiyo story short, nikaenda kwa huyo rafiki yangu alikuwa anaishi Nanyuki, akaniongelesha akaniambia, Grace, ile jambo ambalo Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, ukijiua haitatendeka. Kwa hivyo kubali kuishi, kubali life na kubali tu kuishi. Na kwa hivyo hapo nikaandika huo wimbo Kiradhimo. Yeah.
Grace, wajua unaongea kama ambaye una miaka mingi, ukisema nimepitia mambo mengi, kwani una miaka mingapi?
Mimi na miaka 25.
25, ukapitia mambo mengi kiasi cha kwamba unataka kujiua.
Mengi mengi sana, hata sijasema yote. Ni mob sana, ni vile hatuwezi explain kila kitu hapo, lakini nimekuwa hapo na nilisema hiyo story naweza taka siku moja nikuje nieleze, sababu najua kuna watu wengi sana wako hapo, lakini huo wimbo ulitoka hapo.
Naam. Maanake kidogo muda, na wengi wanasema tuimbie Kiradhimo, tuimbie Kiradhimo, tungependa pia uimbe, maanake sasa tumeweza kujua ushuhuda wa wimbo huo. Mbali na usanii Grace, kuna kitu kingine ambacho unafanya?
Pia niko na mambo poa inakaa, na nitakuwa mtangazaji katika Inooro TV, na ninashukuru Mungu kwa hiyo nafasi.
Karibu.
Nitakuwa na kipindi cha Injili siku ya Jumapili, na nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi.
Aha.
Pia hiyo ni huduma ingine ambayo Mungu ameniweka hapo na sababu nashukuru.
Nikupatia. Amekuradhima.
Yes.
Kwa hivyo ni Jumapili saa ngapi? Watu wategetegee, maanake watu wengi tujue.
Lakini wewe jaanza, unajua sasa mpaka twende hewani.
Ndio sasa tutajua.
Baada ya tarehe 26.
Kwa hivyo weka hapo tu mtamboni, tutapatana tu.
Sasa kwa hivyo umetuambia kweli una miaka 25, lakini unajua kuna wengi huwa wanaanza wakiwa wachanga. Umeonekaniwa?
Bado sijaonekaniwa, sina mume, sina watoto, lakini nina Mungu.
Kwa hivyo watu, aha, una Mungu.
Ndio
Lakini una kidogo natarajia.
kabisa kabisa.
Haya mtazamaji, alikuwa anauliza swali, umesikia. Hajaolewa, hana mtoto, kwa hivyo bila shaka unaweza kupata nafasi yako. Watu wengi ambao wanajikuza kwa hivi sasa Grace, maanake tunamalizia malizia, wasichana wadogo ambao wanajiinua machipukizi, ungeweza kuwapatia wasia upi?
Maombi na kuweka Mungu mbele sana katika kila jambo. Usitake for granted mahali Mungu amekuweka. Mungu akikupatia kipaji, kama unataka kukuzoea kipaji unahitaji nguvu za Mungu ndio umaintain. Musema ile ambayo whatever inapeleka ndege juu, hiyo bado ndio itaisustain juu. Kwa hivyo ukitaka kumaintain, ukitaka kusustain hata katika injili unahitaji nguvu za Mungu. Kwa hivyo maombi, kuweka Mungu mbele.
Kuna wimbo ambao umeimba kidogo, sijui nitamuuliza DJ wetu hapa. Anaitwa DJ Crossfed, mtazamaji. Pengine pia shaka unashangaa, unamwona kila siku watu wanashangaa huwa tumtajitaji.
Manake huwa hatumtaji taji.
Sasa leo tumtaje. Anaitwa DJ Crossfed. Wimbo huu ambao umeweza kutuimbia, ulikuwa unasema nini? Maanake tumeona kumekuona unaimba na hisia nzito.
Tutiko kurumana inamaanisha tutaanguka, hatutashindwa.
Hatutaanguka.
Gukurumana ni kuanguka vibaya. Na sisi ambao tunamwamini Mungu, sisi ambao tunamtumikia Mungu, hatuwezi kurumana ama hatuwezi anguka. Kuna mambo mingi sana inaweza tukurumanisha, lakini tukiwa na Mungu tutashinda, hakuna kukurumana.
Hakuna kukurumana.
Ndio.
Grace.
Unaonaje sasa Lulu, tuimbe Kiradhimo sasa? Mbona unaona kama ambao ulivyo kufunga kitanzi, una swali la kumalizia?
Nasikia kukurumana kurumana sana, sema kukurumana ni.
Kuanguka.
Kuanguka vibaya.
Mbali na maanake umeweza kutueleza kwamba unaanza kazi ya utangazaji katika runinga ya Inooro, ambao mtazamaji bila shaka kama unavyofahamu itaweza kuanza kwenda hewani kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa Oktoba. Huoni kama wewe kuwa pale kama mtangazaji huenda ikaweza kuhitilafiana kidogo na huduma yako ya kama kuwa msanii na mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Mwanzo nashukuru Mungu, siwezi complain. Nashukuru Mungu kwa kuniweka hapo. Pili, ufalme wa Mungu ama the kingdom of God unakuanga na kazi mingi sana na wafanyikazi tupo. Kwa hivyo Mungu akikuweka mahali, fanya hiyo kazi. Kama Mungu ameniita katika huduma ya utangazaji, mimi nitafanya. Kuimba pia sitawacha, nitafanya zote, sababu Mungu ameniweka hapo na sababu. Kwa hivyo mimi natosheka tu na nashukuru Mungu na nitafanya yote.
Haya, Grace, mwisho kabisa, miaka 5 baadaye tutamwona Grace
Yeah.
Inayokuja.
aina gani? Grace yupi?
Mwanzo nataka na naomba Mungu pia hii injili akaweze kuipeleka pia international katika mataifa pia, nikafikie hao watu na kupitia hii huduma niwe wa baraka katika watu wengi, sababu naweza kosa kwenda mahali kila mtu yuko, lakini kupitia hii huduma mtu mahali ananiona, mahali tu yupo, ni kuwe wa baraka katika maisha yake.
Grace hauzungumzi kama umri wako wallahi.
Bila shaka ukimwangalia utasema ana umri mdogo kama huo, sio?
Bwana, haya.
Karibu kwenye studio zetu na asante sana mtazamaji.
Amen. Asante. Asante.
Bila shaka wengi wameshaanza, basi nasema songeza songeza meza kwa busara. Sasa tunataka kumpisha Grace Mwai atutumbuize na wimbo wa Kiradhimo.
Tumuondokee kabisa.
Tumuondokee kwanza, lakini pia wakitaka kuimba waweza kuimba.
Lakini tutaimba pamoja tu.
Ni French, lakini unajua mimi pia naijua hii French.
Hizo fresh.
Tutaimba kidogo.